Si kwamba ndio imefanyika, sio katuhumu moja kwa moja. Tunaona wachambuzi wengine hapo wametoa hizo tuhuma ambazo zimeenda deep sana na wameweza kushtakiwa sasa hivi, wako kesi zao ziko mahakamani. Kwa hiyo sidhani kama ni ukweli halisi, ijapokuwa kelele za watu wengi zimekuwa ni nyingi.
Bwana The Boy, mimi nikwambie kitu hiko hivi. Hakunaga mtu anayepaza sauti pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Na huwa kwamba watu wanakosea jambo moja. Kazi ya vyombo vya habari kupasha habari taarifa umma au kuwapa habari umma. Yale mambo wasiyoyajua huko wanayaleta huku ili watu wapate kujua kwamba nini kinachoendelea. Sawa, ni kweli kwamba kutoa taarifa za mtu pasipo ridhaa yake ni kosa, lakini kosa katika engo hii, kwa sababu kwamba hili jambo kwamba halikuzi soka, hili jambo linadidimiza soka. Neno soka kilicholetwa soka kama soka kwa ajili ya burudani au michezo, kukusanya watu katika engo moja, sivyo? Then kwamba nitaka nigusie ni nini kwamba nini upinzani au hizi tournament. Tournament huwa zinaleta haya mashindano, yanaleta upinzani impact, ili katika yale mashindano yaonekane kuwa ni bora zaidi, kwamba ili iwe bora lazima kuwe na kitu kilicho bora. Uwe ready management na hawa walio wengine. Naposemea management kuanzia juu mpaka chini, hii yote ni utawala. Sasa ikionekana kwamba kuna errors yoyote, kwamba kuna hizi chupli chupli janja janja ziko nyingi, hapa hakuna mashindano, hakuna tournament. Na ili uletwe ushindani lazima tournament iwako. Sasa wewe hutaki ushindani, utajihitaji kuwa bora?
Kwa hiyo wewe unamshauri nini kwanza huyu kocha mpya wa Mbeya City kwanza? Unamshauri kitu gani kwanza?
Huyu coach kama coach, mimi namshauri karibu Mbeya, na pressure unaziona katika klabu ya Mbeya, watu wanataka matokeo na si vinginevyo. Sawa, watu wanataka matokeo na katika Mbeya City.